Sema kwa sauti, Mungu wa mbinguni, Mungu wa kweli, Mungu wangu, niko hapa na kuhitaji. Unisamehe makosa yangu hata na dhambi zangu. Mungu, ukamtuma Yesu kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Sasa Yesu uwe Mwokozi wangu. Nakiri jina lako Yesu, natubu dhambi zangu, uniweke huru na nguvu za shetani, unitakase kwa damu ya Yesu, uniandikishe kule mbinguni kwenye kile kitabu cha uhai na uzima. Naamini sasa mimi ni wa kwako. Naamini Mungu wewe ni baba yangu, nimesaliwa kwa uweza wako na roho yako, neno lako, sio kimwili lakini kiroho, na kuabudu Mungu na kumwinua Yesu na kupokea uweza wako wote katika maisha yangu. Naamini na shukuru. Amina, amina. Naamini uliomba na Mungu anasikia na Mungu anatenda. Sasa tutakuja kuombea watu wenye mahitaji. Viwete wapate kutembea, wenye ukoma, udhaifu watakaswa, na viziwi wapate kusikia, hata wale roho ya kifo wafufuliwe huru, wenye vidonda wapone, wenye shida katika tumbo, mama mtasa umponye Yesu, mwenye shida na figo umponye viungo katika jina la Yesu, mwenye presha umponye Yesu, mwenye vidonda umponye Yesu. Yesu, unajua mwenye homa katika mwili uponye, ponye na moyo ambaye unaenda mbio. Yesu huyu ambaye amechafuka mahali pa siri, leo umemsamehe, umtakase, umponye katika jina la Yesu. Magonjwa mengine sio magonjwa ya kawaida, ni magonjwa ya mapepo. Magonjwa ya mapepo toka, na vunja magonjwa ya pepo, toka, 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 achia mwili katika jina la Yesu. Mapepo ya kifafa toka katika jina la Yesu. Asante Yesu. Navunja minyororo, navunja minyororo yote ya shetani ya mapepo. Yesu, jina lako lina nguvu. Ponya viuno, ponya huyu ambaye anashindwa kusimama na kutembea, ponya huyu ambaye analala chini, ponya huyu ambaye ana roho ya kifo, ugonjwa wa kifo na kimwili. Nuru ingine, nuru ingie gizani, uhai na uzima ingie katika mwili, mwenye maumivu katika viungo, katika mgongo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu, hata watoto wadogo wadogo, katika jina la Yesu. Pepo ambayo inasumbua, magonjwa yanasumbua wazee, Yesu utawafungulia huru, utawapatia miaka ya rehema katika jina la Yesu. Mapepo ambayo yanatupa, mapepo ambayo umepokea, umelogwa, mapepo ambayo umepata kutoka kwa waganga wa kienyeji, na kufungulia huru katika jina la Yesu. Tii shetani, shetani atatii, nyoka huyo atatii katika jina la Yesu. Yesu, utafanya miujiza, utafanya mambo mapya katika jina la Yesu. Ponya hata na bubu, masikio hasikii, sauti haitoki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata huyu ambaye amekaribia kifo, mwili umechoka, mwili umemalizika, katika jina la Yesu. Wala sio afya tu, lakini uhai uingie, uzima uingie katika roho na nafsi na mwili, katika jina kuu ya Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu. Huyu ambaye anaumwa katika kichwa, Yesu ponya kichwa chake. Huyu ambaye amevurugwa akili.
Za Mungu zishuke katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante kwa uweza wako. Asante kwa miujiza ambayo sisi wanadamu hatujawahi kuona Bwana toka tupate wewe. Yesu, wewe unastahili. Wewe ni Mungu ambaye unaweza, una sifa tosha, mwenyezi El Shaddai. Katika jina la Yesu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Hata na wewe unatembelewa na upepo usiku, achana na dawa ya kienyeji, achana na hirizi na vitu vile ambavyo umepewa na mganga wa kienyeji. Na kemea roho ya uchawi, roho ya mapepo ambayo inakutembelea ufanye maovu katika jina la Yesu, na kuachilia huru ya wokovu ya Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu. Ponya wazee wetu, ponya wazee wetu ambao wamechoka, wapata afya njema. Yule ambaye anashindwa kutembea anabebwa na watu, akimbie, atembee, awe mzima katika jina la Yesu. Yes. Yes. Tuabudu, tuabudu, tuabudu. Unaitwa nani?
Naitwa Julita.
Julita.
Ndio.
Toka wapi?
Toka maeneo ya Endesh.
Ehe. Leo unashuhudia nini?
Nashuhudia Mwenyezi Mungu amenifanyia muujiza mkuu.
Ni nini?
Nilikuwa naumwa tangia mwezi wa 12. Kwa sasa hivi najisikia vizuri, nilikuwa na vichomi mwili mzima. Namshukuru Mungu anisaidie niweze kuendelea kuwa mzima.
Ulienda kutibiwa kwenye hospitali?
Ndiyo.
Ulienda wapi?
Msange.
Wakasemaje wa daktari?
Sikupata homa yoyote.
Umeenda kwa waganga wa kienyeji?
Ndiyo.
Walisemaje?
Nilidanganywa danganywa tu.
Aha, tena walikula pesa.
Ndiyo.
Sasa leo tulipoomba ukasikia nini?
Nimeguswa sana moyoni mwangu.
Ehe.
Mwenyezi Mungu amenisaidia.
Na maumivu yote yameenda kabisa.
Maumivu yameisha. Ndiyo.
Yesu ni mwokozi wako.
Ndiyo, Yesu amenisaidia.
Yesu amesaidia, lakini umeokoka lini?
Ndiyo. Ndiyo. Siku nyingi.
Siku nyingi.
Ndiyo.
Kwa hiyo unashuhudia Yesu ni mwokozi na Yesu ni mponyaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Unafurahi?
Ndiyo.
Cheka kidogo.
Asante.
Ubarikiwe na Yesu. Uwe mzima. Amina. Vigelegele kina mama. Haya kaka. Kijana, unaitwa nani?
Antoni.
Antoni, toka wapi?
Endesh.
Sasa umekuwa na nini katika maisha yako?
Nilikuwa na shida pamoja na mke wangu aliondoka sasa hivi, ndio alikuwa anaumwa pamoja na mimi mguu ulikuwa unanisumbua usiku, yani silali. Ikifika saa 9 asubuhi ndio ninaweza nikalala.
Maumivu.
Sasa hivi maumivu hamna.
Ulikuwa na maumivu mwili huu wa upande wa na mguu, ilitokea ajali ama nini?
Hapo hivi. Hapana.
Ugonjwa?
Hapana.
Ulienda hospitali? Wakasemaje wa daktari?
Wakanipima wakasema homa hamna.
Ulienda kwa waganga wa kienyeji sana, walikutibu namna gani?
Nimeenda sana. Yaani waza kunipa dawa nikakaa hata wiki unarudi tena.
Lakini sasa leo
Sasa hivi nimekaa vizuri.
hamna shida, imetoka
Hamna kabisa. Imeshatoka tayari.
kabisa. Una amani.
Na amani.
Nani umekuponya?
Ni mtumishi wa Mungu.
Nakupenda. Lakini huyu ambaye amekuombea ndio mimi na wengine.
Lakini Yesu amekuponya.
Ndio.
Unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Umeokoka lini?
Muda sana.
Muda sana. Kweli?
Ndio.
Hamna tabasamu? Uwe mzima katika jina la Yesu. Anaokoa vijana, anaponya vijana. Shetani ameshindwa. Ubarikiwe. Leo nafurahi kuna kijana mwingine hapa. Unaitwa nani kijana?
Fidel Isaya.
Kutoka wapi?
Ipilo.
Na sasa leo umeombewa. Kwa nini umekuja kuombewa?
Sababu nampenda Yesu.
Ulikuwa na shida? Shida gani?
Kwa nasumbuliwa na tumbo.
Hii tumbo hii nyembamba wewe. Imekusumbua vipi? Unashindwa kula, maumivu ama nini?
Ilikuwa inawaka moto.
Moto. Umeenda hospitali? Wakasemaje?
Wakasema sina shida yoyote.
Umeenda uganga kienyeji?
Sijaenda.
Asante. Sasa leo umeombewa, umesikia nini wakati kuombewa?
Nimesikia vizuri.
Vizuri? Hamna shida na hiyo tumbo? Umepona? Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu ni mwokozi wako. Anaokoa vijana. Una amani? Unafurahi? Mbona ucheki?